Leo nimekuletea uyafahamu madhaifu 7 ya mwanaume kwenda kwa mwanamke. Ukifahamu madhaifu haya na uhakika utaenda kujipanga vizuri katika haya maeneo 7 kuweza kuhakikisha unamvuta mwanaume katika upande wako. Naamini unaweza usiwe na yote haya 7, ama unaweza usiyatumie vizuri yote 7, lakini kuna machache utaweza kuyatumia vizuri na itaenda kukufanya ustawi katika maisha yako juu ya wanaume. Karibu sana, ni Mombeki Crispin E, ni Mbeki TV. Udhaifu wa kwanza wa mwanaume ni shepu na mvuto. Mwanamke mwenye shepu nzuri, amekaa vizuri, atawavutia wanaume wengi sana. Na hata ukipita katika barabara, katika mitaa, unaona jinsi namna wanaume wanavyopata tabu na shepu yako. Kama wewe una shepu nzuri, na uhakika ni shuhuda, unaliona hili. Kuna wakati watu wana shepu mpaka wanajisikia kero kutembea barabarani, jinsi miruzi inavyokuwa mingi. Watu wanagongesha hadi magari. Watu wengine wanapigwa vibao na wake zao. Mtu anatembea na mkewe, anamuona mwanamke pembeni mwenye shepu nzuri, anaanza kugeuka, anaacha kumwangalia mkewe. Kwa hiyo shepu nzuri ni udhaifu mmojawapo wa wanaume. Usiende China, mambo bado udhaifu wetu uko mwingi hapa. Maana unaweza ukasema na mimi naenda kutengeneza shepu. No, kama shepu yako sio nzuri, unaweza ukawa na mvuto. Kuna wanawake wana shepu za kawaida ama hata hawana shepu kabisa, sio wazuri hata kabisa, lakini wana mvuto wa mapenzi. Ili swala wanawake hamwezi kulijua, ila wanaume tunalijua. Kuna wanawake hivi tukiwaangaliaga hawana mbele wala nyuma, na wewe mwenyewe unaweza ukasema ni yule mwanamke gani wa kwenda kutembea naye yule jamaa, lakini wana mvuto mkubwa sana wa mapenzi. Kuna namna wanaume tukiwaangaliaga wanawake tunawaona ni kama tunawaona kwenye vitanda hivi. Yaani tunaona wamekaa kisexy sex, wamekaa kufanya fanya ngono. Yaani wana mvuto huu. Wanaume sisi tuna matatizo sana. Yaani yupo mwanamke ukimwangalia tu picha yako moja kwa moja inaelekea kwenye ngono. Anavutia kichizi. Na kikawaida huwezi kuelezea kwa nini picha hiyo inaenda kwenye ngono, lakini hiyo frequency wanaume wote tunayo. Tuna sense hiyo kitu kwamba mwanamke mbona kaka kingono, mbona anavutia vutia kufanya fanya mapenzi. Huo ni udhaifu wetu mwingine, which hauwezi kujua ujipangeje uwe katika namna hiyo. Lakini kama unaelewa namna ya kuwa sex, hata kama sio mzuri, huna shape, lakini unaelewa namna gani ya kujiweka sex, huo ni udhaifu mwingine pia wa wanaume. As you know, starehe ya sex ama ya tendo la ndoa kwa wanaume ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho wanaume tunakipenda sana. Kwa hiyo ukiweza pia kuwa na mvuto wa sex, utakuwa umepata udhaifu mmojawapo wa wanaume. Kwa hiyo udhaifu wa kwanza wa wanaume ni body nzuri, shape nzuri na uwe na mvuto. Unaweza ukawa hauna mvuto lakini una shape tu yako nzuri, utawavutia wanaume. Wanaume pia ni dhaifu katika shape nzuri. Unaweza ukawa hauna shape nzuri lakini una mvuto mkubwa sana, pia utawavutia wanaume. Udhaifu wetu wa pili ni nywele. Sasa hapa kuna aina tofauti za nywele, lakini lengo kubwa ambalo linamaanishwa hapa ni namna ya utakavyoweza kuwa na nywele ambazo zinaweza zikakubadilisha badilisha uso wako ama muonekano wako wakati tofauti tofauti. Kama hauna nywele ndefu utavaa weaving, it's okay. Kama hauna weaving utavaa sijui wigi zile zenu za nywele, mara leo umeweka nywele kama fupi, kesho umeweka nywele ndefu. Hizi nywele zinabadilisha muonekano, trust me. Nywele zinabadilisha muonekano wako. Mwanaume hachoki kukutazama, kila siku anakuona mtu mpya na kila siku unaonekana tofauti katika macho yake. Si ushanielewa? Ndio maana unaweza ukajiuliza kwa nini wanaume wanabadilisha badilisha sana wanawake, ikiwa starehe anaenda kuipata kule ndio hiyo hiyo labda anaipata kwako. Wanaume wana kasumba ya kupenda vitu vipi, kujaribu vitu vipi. Kwa ukiwa mwanamke mmoja lakini watano ndani ya umoja huo, utamsaidia mwanaume wako pia kuto kuchoka na kuendelea kuvutiwa na wewe. Leo umeweka nywele ndefu, kesho umeweka nywele fupi, Kesho kutwa sijui umeweka zile cutaway kabisa, umenyoa kabisa. Kesho kama umenyoa, tumia hata maweaving kubadilika badilika pia. Wanaume tunapenda mitindo ya nywele. Kwa hiyo pia kama una nywele fupi sio mbaya, endelea kuwa unazibadilisha badilisha labda rangi. Kwa maana ukiwa na nywele fupi afu ukabakia na style hiyo hiyo, mtindo huo huo, kuna hatihati akakuzoea na ukawa kama mwanaume. Itategemea na kichwa chako. Sasa kuna wanawake wengine wakinyoa, ukiwazoea wanakuwa kama wanaume tu, kama washikaji zako. Unapoteza utofauti wa kila siku ambao mwanaume anahitaji kuona kwako. Kwa hiyo sio mbaya, lakini jitahidi uwe unabadilisha rangi za nywele. Sio mbaya, jitahidi uwe siku moja moja unavaa mawigi, sio kila siku bakie tu na katawei zako. Siku moja unavaa mawigi marefu, kwa sababu nywele ni moja ya udhaifu wa mwanaume. Mwanamke mwenye macho mazuri. Sasa macho yapo ya aina nyingi. Kuna macho yale kama ya uchokozi, kuna macho kama ya wizi, kuna macho yale yenye mvuto amelegea, yani kuna macho ya aina tofauti. So nikisema macho mazuri usifikirie kwamba lazima uwe na jicho kubwa, lazima no. Kuna vijicho hata vidogo tu, lakini the way vilivyo ni kama vinakuita ita. Yani hope naeleweka nikisema macho mazuri. Macho mazuri ni kama reception kwenye sura ama kwenye uso wa mwanamke. Ukiwa na macho mazuri, no matter una sura ya kawaida, una shape ya kawaida, una uzuri wa kawaida, haya macho yatakuwa ni silaha mojawapo kubwa sana. Na ndio maana tunaona jicho lina urembo mwingi, watu watapaka wanja, watapaka sijui rangi juu ya jicho, watapaka sijui wanja sijui huku. Yaani jicho lina namna nzuri bado pia ya kurembwa kuonekana liko vizuri. Unaweza ukawa bado hauna jicho zuri, lakini kuna namna siku hizi mmepata fashion za kulemba jicho lenu likaonekana wow. Kwa jicho ni moja ya udhaifu wa mwanaume. Na pia unaweza ukawa na jicho usiweze kulitumia. Jifunze namna ya kutumia jicho lako. Jicho lako linaweza likaleta upatanishi ndani ya nyumba. Jicho tu, mumeo karudi na hasira, lakini jicho lako likampoza hasira zake na akarudi kwa sawa. Ni namna gani unaweza ukatumia jicho lako? Kwa sababu hiyo ni moja ya silaha uliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kama una macho mazuri, tumia macho yako katika namna ya kumteketeza mwanaume, katika namna ya kumvuta mwanaume, katika namna ya kumtuliza mwanaume. Kama nilivyokuambia, jicho linatumika katika maeneo mengi tofauti. Pia uelewe namna ya kulitumia jicho lako. Kwa hiyo udhaifu mwingine wa mwanaume ni jicho zuri. Kwa hiyo hata kama hauna jicho zuri, ule urembo wa macho mnaopakaga ule mkiwa mnatoka, jitahidi kutafuta namna gani ukililemba jicho lako linavutia. Kuna watu wana macho ya kawaida hivyo wakitoaga ile mawanja manini, lakini wakipaka zile wanja zao wanaita sio wanja wa Kitanga, wanja wa Kiarabu, wanja wa Kipemba, wanja wa Kimanga, wanja. Ukipiga wanja wako unajua kabisa wanja wangu mimi nikiupigaga katika namna hii inakuwa na jicho kama la shetani hivi. Nikikukata hilo jicho unaweza kaanguka kama unaendesha baskeli, kama unatembea kwa miguu unaweza ukaingia kwenye mtaro, kama unaendesha gari unaweza ukagonga jicho hilo. Sasa ni jicho hili jamani, narudia tena, jicho hili sio jicho lile. So udhaifu mwingine wa mwanaume ni jicho zuri la mwanamke. Udhaifu wa nne wa mwanaume ni mwanamke muelewa, smart. Sasa hapa bado pia nitakuingiza katika maeneo mengi. Smart, utakavyokuwa unaongea na mwanaume, mwanaume anaelewa huyu mwanamke ni smart na huyu mwanamke ni chizi, huyu mwanamke ni malaya, huyu mwanamke ni anajiheshimu, huyu mwanamke. Namna utakavyomshauri kwenye mapito yake, utakavyomshauri kwenye changamoto zake, utakavyomshauri kwenye biashara yake, lakini pia namna utakavyokuwa unamuelewa. Kuna baadhi ya wanawake wanaweza wakagombana na mwanaume, lakini wakawa smart enough kuelewa kwamba huyu mwanaume anajutia kosa lake. Akielewa kwamba mwanaume anajutia kosa lake, aendelei kumwataki, aendelei kumshambulia, kwa sababu anaelewa hii level ninayofika naenda kumdhalilisha mume wangu ama naenda kumdhalilisha mwanaume. Kwa hiyo akielewa kwamba mwanaume kaelewa, anakuwa na stara ya kuishia pale. Kuna wale wanawake ambao wewe ushaelewa, ushaomba msamaha, lakini yeye haelewi kama hili jambo linabidi liishie hapa, anaendelea kukushambulia. Utasema. Kwa hiyo unakuta kuna wanaume tunaona kuna urahisi wa kuishi na wanawake fulani. Yaani haupati kazi ngumu kuishi na wanawake fulani kwa sababu hawakuumizi kichwa katika namna ya kukuelewa. Nataka ufanye jambo fulani. Unaweza kuwa hujalikubali, lakini utalifanya, alafu baadaye na wewe utatoa mawazo yako.
Katika namna ya unafanyaje katika ubora. Yaani kuna mwanamke unaona ukikaa naye, mwanamke mambo anayozungumza na kuongea, unaona mwanamke anawaza kule. Huyu mwanamke hayupo tu kwa ajili ya mapenzi, kwa ajili ya wanaume. Huyu mwanamke yupo kwa ajili ya kitu kingine muhimu zaidi ya sex, muhimu zaidi ya ndoa, muhimu zaidi ya mapenzi. Huyu mwanamke yupo kabisa katika maisha. Kuna watu wapo katika mahusiano na wanawake kama wafanyabiashara wenzao. Mwanamke yuko smart kwenye biashara, haleti mapenzi, kakufumania jana, lakini biashara zitaendelea. Mmegombana nyumbani, lakini swala la biashara litaendelea. Swala la mambo ya msingi katika familia yataendelea. Haijalishi tumegombana katika mapenzi, tuje kuharibu kwenye biashara. Haijalishi tumegombana katika mapenzi, basi tukose amani katika masuala mengine ya kimsingi, tukose amani kwa watoto wetu, tukose, tuvuruge kila kitu kwa sababu ya mimi na wewe tumekwaruzana. Na bado ni smart kiasi cha kwamba anaweza akatafuta suluhu ya kutatua changamoto zenu. Na ndio maana wanasema ndege wafananao wanaruka nini? Wanaruka pamoja. Ukiwa smart kiasi cha kwamba mwanaume akaona wewe mwanamke utamuelewa, mwanaume atakuwa na wewe. Kwa hiyo udhaifu wa nne wa mwanaume ni mwanamke muelewa, mwanamke smart. Mwanamke anaweza kwenda hatua 5 mbele ya mwanaume katika namna ya kumuelewa mwanaume wake. Kabla tendo halijafanyika, mwanamke akishaelewa mume wangu hapa anataka kufanya nini, mume wangu leo kwa nini ana furaha, mume wangu asipokuwa na furaha nifanye nini, huyu hivyo. Wanaume tunapenda kurahisishiwaga maisha. Kwa hiyo mwanamke smart ni moja ya madhaifu ya mwanaume. Wanaume tunapenda wanawake smart ambao tunaamini wataongeza thamani katika maisha yetu, tofauti na ile mke tu, lakini wataenda kuongeza thamani pia katika maendeleo, katika utulivu wetu, katika namna ya kutuelewa zaidi na kadhalika. Udhaifu wa tano wa mwanaume ni mwanamke romantic ama mwanamke wa zero distance. Maana romantic nitaweka kwenye mapana, tuseme zero distance. Ni mwanamke yule anayependa kugandana gandana ndani. Yaani ni yule ambaye mmekaa mnaangalia movie, kataka umpakate, mara kakushika hapa, kakulalia hapa, kakuchokoza hapa, katika ile namna tu ya kuinua miemko yako na hisia zako. Mara nyingi kumekuwa na malalamiko, mume wangu miezi miwili hatujashiriki tendo la ndoa, wiki moja, miezi mitatu, na hapo inaonekana kama mwanaume hana hamu na wewe ama hakupendi, hana tena hisia na wewe. Hapana, mwanaume ana hisia, ila wanaume tukizoea, yani tukikuzoea, uwaga lile tendo tulichukulia tena kama starehe, tunalichukulia kama wajibu. Na ili tendo kwa mwanaume ili alifanye vizuri libakie kuwa kwenye starehe. Sasa tukikuzoea tunaona kama wajibu, nimuingilie tu nimalize nilale. Na ndio maana mara nyingi wanawake walioolewa ama wanaoishi na wanaume wanakosa kupata ile starehe ya mume. Yaani mume akiwaingilia wanakuwa kama wanabakwa, yani kwamba aniandai, hanifanyi, aniridhishi, anifikishi, kwa sababu wanaume wanabadili namna ya ile tendo kulifanya kistarehe na wanalifanya kama wajibu, kwa sababu ni mke wangu na mimi najisikia hapa kumaliza mara moja, nifanye nimalize tu haraka. Wewe unaona kama hayawezi mambo, lakini huyo mume huyo ama huyo mwanaume wako huko nje watu wanamsifia ni noma. Kwa nini? Nje analifanya kama starehe, ndani analifanya kama wajibu, sio starehe. Sasa ili kuweza kupata ama kumtarget huyu mwanaume ili tendo akalifanya kama starehe ama alifanya ili tendo mara kwa mara na wewe asikuchoke, ni ile namna ya kuwa mchokozaji chokozaji kwake. Na ndio maana leo kuna wanawake wengi wanalalamika wanaume hawana nguvu za kiume. Nisikilize, mwanaume wako unaweza ukalala naye akamaliza raundi ya kwanza, akakaa hata masaa 6 7 asiweze kuendelea raundi ya pili, ukasema ni kimoja tu chali. Usimlaumu yeye ama usimuone dhaifu, jiulize wewe kwa nini hawezi kuendelea kwako. Kwa sababu mwanaume ana uwezo akalala na wewe akapiga kimoja hapo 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 kamaliza kwako, ana uwezo ukimletea mtu mpya kaenda naye tena hapo hapo haraka anaingia katika mfumo. Kwa nini? Jiulize. Wanaume tunapenda vitu vipya. Wewe hapo mwanaume akishakuzoea, kuna nguvu ya ziada ama ya utofauti inabidi muitumie katika namna ya kuhakikisha analifanya hilo tendo mara kwa mara kwako. Usitaki akuone tu kama mpya eti kwamba eti akija apige 5 hapa, apige ngapi? Leo hii wanawake wa kwenye ndoa wamesahau hata goli 3 za waume zao. Goli 2 za waume zao wanawake wa kwenye ndoa sasa wamesahau. Yaani sasa hivi anachezea kimoja tu. Usimlaumu mwanaume. Ni vile tu kakuzoea. Kwa hiyo Huyu mwanamke ambaye yuko romantic, mwanamke wa kugandana gandana, atasaidia kuinua miemko ya mwanaume. Na wewe ni shuhuda wangu, wakati mwingine yupo na mwanaume ambaye huyo unasema hana nguvu za kiume, haja kuingilia miezi mitatu, miezi minne, lakini kuna wakati unamuonaga amesimamisha. Kwa nini anasimamisha afu anashindwa kuingilia? Ina maana nguvu za kiume anazo, ila ile hamasa, maana hata hamu pia hamu anayo, ila hamasa ya kushiriki tendo la wewe ndio haipo. Kwa nini haipo? Kwa sababu kakuzoea. Anaona kama sio starehe tena hilo tendo. Kwa hiyo anaweza akasimamisha hamu yake akaenda kuimalizia huko kwenye starehe. Kwa hili hilo tendo libadilike kuwa starehe, itatakiwa pia wewe mwanamke umsaidie huyu mwanaume katika namna ya kumfanya kujiweka romantiki, kumgandaganda, kumshika hapa, mchokoze chokoze. Utaniambia mimi haipiti mwezi, haipiti wiki bila yeye kukuingilia. Na ata enjoy kwa sababu tayari ile tendo unalifanya kama starehe kwako. Usiwe serious. Kuna wanawake wengi wana complain ndani ya nyumba, mwanaume wangu mimi yani kuna mwezi hatujaingilia. Sasa akikuingilia unafanya nini cha maajabu? Kwa mfano haya anakuingilia, una kipi cha maajabu? Unakaa tu kuingilia, malize naye amalize shida zake. Kwa hiyo lazima pia na wewe hapa uwe na vitu pia vya maajabu. Kuna wanawake wengine wanaweza kusema ah, huyo sio mwanaume, au kuna wanaume wengine wanaweza kusema ah, mwanaume mpaka ubustiwe mpaka unini, wanaanza kushuhudia vitu kama hivyo. Lakini yes, that is, huo ni ukweli. Wewe mwanamke umekaa una njia tu. Hiyo njia unune usinune, uwe na stress usiwe na stress, hiyo njia ipo wazi. Sio, ushanielewa? Ila mwanaume ili asimamishe, aweke hisia zake kwako, awe na hamu ya kuingilia, kuna process kubwa ya kuifanya. Ndio maana mwanaume akimalizaga tendo la kwanza ama goli la kwanza, uume unasinyaa. Wapo wanaoweza kuendelea la pili hapo hapo, lakini kikawaida uume wake unasinyaa. Kamaliza mshindo wa kwanza. Kuupata wa pili inabidi uume tena usimame. Na sisi tungekuwa tuna njia tu kama yenu hapo, na mngekuwa mnaziacha ndoa, maana ingekuwa inafanywa kuanzia asubuhi mpaka mchana. Lakini sisi tunatumia vitu vingi kuweza kupata hamu ama hamasa ya kukuingilia. Ili uume usimame, kuna vitu vingi vipite katika akili yetu, damu na vitu vingi mpaka uume unasimama. Kwa kazi ya kumuinua mwanaume aende raundi tatu, raundi nne sio ndogo, na sio kazi ya kumwachia yeye eti kwa sababu lijali. Hiyo ina mambo ulijali, hiyo inahitaji msaada. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo ukiwa mwanamke wa kugandana gandana na mwanaume wako utamsaidia sana. Ndio maana hapa kuna jambo la kujiuliza. Usizani mumeo yupo hivyo alivyo kwako. Usizani mwanaume wako yupo hivyo alivyo kwako. No, hapo kwako ana behave tofauti na uko nje ana behave tofauti. Kwa lazima ukubali kwamba mwanaume wako anaweza akabadilika na akawa vile unavyotaka. Ni namna ya wewe kutumia sasa akili na maarifa yako uliofundwa ama uliofundishwa kuweza kuhakikisha unamleta katika ile hali ya tendo ili kulichukulia starehe na nyumbani kupaona sehemu ya starehe, sio sehemu ya majukumu kama baba wa familia. Na tuiondoe hii ubaba wa familia hii. Mwanaume karudi nyumbani, baba wa familia, baba karudi, mume wangu karudi. No, iweke bado ibakie kuwa ni kijana karudi, mume bora, handsome boy karudi, brother man karudi, king karudi. Mwekee ule utashitashi, umume upunguze, urudi katika ujana ujana, utundu utundu, romantiki romantiki ndani ya nyumba, ili endelee kujisikia anaweza akafanya hilo tendo na wewe. Hivi uje kujiuliza kwa nini wazee wa baba wazee wanatafutaga vibinti? Wanatamani kuwa watoto, wanatamani kuchezewa hapa, kucheza hapa, kucheza. Sasa na wewe akirudi nyumbani kwako usimchukulie mzee, usimchukulie mtu mzima, usichukulie tushaoana tena, yani tushazoeana, kuna lipi jipya, usichukulie hivyo. Take it serious my friends. Hiyo starehe hainaga utu uzima. Hiyo starehe hiyo hata ukiwa na miaka 50 hiyo ni starehe kama starehe nyingine, bado utahitaji. Kwa hiyo ibakishe kuwa katika starehe. Sasa mwanamke ambaye yuko romantic, yupo mtu wa kugandana gandana na mwanaume, huyu mwanamke ni moja udhaifu wa mwanaume. Mwanaume akikaa naye karibu hawezi kujizuia, atataka tu. Na hii itamwekea kumbukumbu nzuri katika ubongo wake. Kuna wakati hautotumia nguvu nyingi ya kupapasa papasa ama kumgandaganda. Yaani akili yake tu ikishajiseti kwamba huyu mwanamke ni mtu wa namna gani, tayari akikuona tu anajisikia hamu ya kufanya kitu na wewe. So huo ni udhaifu wa tano kwetu sisi wanaume, kuwa na mwanamke wa kugandaganda, mwanamke zero distance, mwanamke yuko romantic romantic. Kwa hiyo kama haupo romantic, una matatizo ya unadhani mumeo hana nguvu za kiume, una matatizo ya kufanya tendo la ndoa na mumeo kwa muda mrefu, amfanye amshiriki tendo la ndoa, anza kuapply hiki kitu, utaona mwanaume atakuwa dhaifu sana kwako. Wewe mwenyewe utachoka, utashangaa mwanaume akirudi tu anataka, yaani mume wangu bwana, mume wangu bwana, mwenyewe utaona.
Yes. So huo ni udhaifu wa tano wa mwanaume, kuwa na mwanamke romantic. Udhaifu wa sita wa mwanaume ni mwanamke ambaye ni chizi kitandani. Huku nje she's very innocent, anaonekana innocent, anaonekana ni mwanamke fulani mstaarabu, mpole, lakini kitandani hatari. Ndio hiyo unabaki mwanaume ukitoka naye na kuangalia anasema fulani ni mke wangu. Unamchanganya, ni mwanamke umestaarabika, una adabu zako, una heshima zako, una hekima zako, lakini ukifika katika eneo la kitanda wewe sio yule mcha Mungu. Ukifika eneo la kitanda, yani wewe sio yule unaivaa majuba, wewe ni moja ya mtu hatari sana hapo kwenye 18. Sasa wapo wanawake ambao ukiwaona tu barabarani unaona ni wauni. Huyu hata kwenye kitanda unaweza ukamwona ndio yale, unamtabiri tokea ajabu mwanamke atakuwa mtundu, hiyo haina, hauwezi kuwa excited. Lakini utakuwa excited yule mwanamke ambaye nje watu wanamuona mwanamke ni mwanamke gani? Huyu mwanamke anaelekea hawezi kabisa mambo. Alafu ukaingia ndani ukamkuta ni mtundu. Wewe mwenyewe ukitoka ukimwangaliaga unasema nini? Yaani umuelewi, anakuchanganya. Lakini pia inakujengea matumaini ya kuona huyu mwanamke ili tendo linafanywa kwangu tu, ajinadi. Sasa kuna tofauti ya mwanamke huyo ambaye yuko innocent na huyu mwanamke ambaye likiwa nje tayari lishaanza kujionyesha, mara mguu kainua juu, mara suka katikia chupa, mara huyu ana mambo katikia chupa na miguu juu. Haya mambo ni ya chumbani mama. Haya mambo ni ya chumbani baba, utayapata chumbani. Haya mambo utayapata huku. Akifika chumbani wewe kila siku unamuona huyu mtu mpya. Kwa sababu katika maisha yake ya kawaida aishi katika hiyo namna atakayoishi na wewe chumbani. Kwa hiyo huyu mtu kumchoka ni shida, huyu mtu kumuelewa ni shida. Lakini wewe unatuonesha maajabu ya kukalia chupa, una maajabu gani mengine ya yaani yapi umeyabakisha kutuonesha chumbani? Wewe unaitwa katika viuno kwenye mashughuli, una yapi umeyabakisha kutuonesha chumbani? Wewe unainua miguu juu masarakasi, umebakisha nini cha kutuonesha chumbani? Tena haswa unaonesha nje ndio inaweza kawa makubwa kuliko unaonesha chumbani. Chumbani huna kitu, huko nje unakatika viuno kama feni, unakalia machupa masarakasi, chumbani hakuna sarakasi wala kiuno. Si umenielewa tofauti ya wanawake wawili? Huyu anayejinadi lakini ndani kawaida, na huyu asiyejinadi ambaye hajui kitu lakini ndani ni balaa. Kwa wanaume ni dhaifu kwa wanawake ambao very innocent lakini kitandani ni crazy, kitandani ni mwenda wazimu. Huyu mwanamke anatutafakarisha, anatufanya tuweze kutomuelewa, kutomchoka. Au kama mkeo yuko nyumbani akitoka nje ni mwanamke mshamba, haelewi kitu chochote cha ulimwengu. Ile pia inakusaidia hata kukupa amani kumwona mwanamke wako sio muuni, ila ule uuni anaofanya kwako. Na hii nataka ni apply kwa wanawake wote. Ustaarabu wenu, heshima zenu, vyeo vyenu, umri wenu, dini zenu ziishie huko nje. Lile tendo la kitandani ni tendo la starehe. Usione aibu kumpa kila kitu mumeo, kumpa ufundi wote mumeo, kumpa maujuzi yote mumeo, kumfanya mumeo katika lile tendo la starehe kana kwamba hakuna starehe nyingine yoyote duniani zaidi ya hiyo. Asitamani starehe yote duniani zaidi ya hiyo. Mpaka kuna muda unaweza ukamuuliza, unataka kutoka au unataka nikupe? Achague. Anakwambia mimi mke wangu nabaki, siendi popote. Na ndio hii tunasemaga yule kapenda nini yule mwanamke mwenye aeleweki, ana mbele ana nyuma, mwanamke mshamba kapenda nini yule? Jamaa anakuambia hania mjui tu. Sasa msiyajua ndo haya. Mwanamke ana haja ya kujinadi. We nani? Kwa nini aje nje kujionyesha kwamba mimi najua mapenzi? Kwa nini we nani? Hayo mambo atayajua mumewe. Na huyu ndo mwanamke anayetakiwa. Mambo ya chumbani ache akayajue mumeo. Sio kila mtu ajue kila kitu kuhusu wewe. Wanakusaidia nini? Ndio haswa unataka kuwaleta majini tu. Uanze kujinadi huko nje, watu waanze kukusumbua, wakutake, uanze kuharibu ndoa yako. Nje endelea kuwa mshamba, alafu ndani endelea kuwa mjanja. Huyo ndo mwanamke ambaye ataleta udhaifu mkubwa sana kwa huyu mwanaume. Mwanaume atajisikia safe. Mwanaume atajisikia ni kapata mwanamke mwenye maadili na mwenye ufundi. Kwa hiyo huo ni udhaifu wa sita wa mwanaume. Mwanamke ambaye nje ni mstaarabu sana, ni mwenye hekima, ni mwenye heshima, lakini chumbani ni mwenda wazimu. Udhaifu wa saba wa mwanaume. Sasa huu uko kama in general. Huyu ni mwanaume ambaye ukiwa na udhaifu huu atakufikiria katika future, atakufikiria katika mwendelezo wa makubwa katika maisha yenu ya pamoja. Udhaifu wa saba wa mwanaume ni mwanamke mwenye heshima, hekima na utiifu.
Sasa huu udhaifu ndio unaotufanya sisi wanaume tuchague wanawake hata kama ni wa kawaida, ila hii ni sifa mojawapo ambayo tunatamani tukaishi nayo katika maisha yetu. Mwanaume anapenda sana kuheshimiwa, anapenda sana kusikilizwa, anapenda sana kuwa na mwanamke ambaye ni mtiifu. Tuna mapungufu yetu, tuna makosa yetu, lakini ni namna gani utaweza kuishi na sisi katika mapungufu hayo? Ni namna gani utaweza kutuelewa katika mapungufu hayo? Ni namna gani unaweza ukatusaidia katika mapungufu hayo? Kwa hiyo mwanamke mwenye sifa hizi basi ajue amebeba silaha kubwa sana ambayo ndio udhaifu mkubwa wa wanaume. Mwanaume yote anapofikiria kuoa ama kuwa na mwanamke wa maisha marefu ama wa muda mrefu ama wa kufa na kuzikana, hizi ni sifa anazozitazama mwanaume mwenye akili: heshima, hekima, utiifu. Sio, unaelewa? Kwa sababu katika mahusiano hakutakuwa na furaha kila siku, hakutakuwa na amani kila siku, hakutakuwa na sex kila siku. Kuna vipindi tofauti tutavipitia, na hivyo vipindi tutavipita salama kama tutakuwa na wanawake wenye sifa hii ya heshima, hekima na utiifu. Kwa sifa ya saba haina haja ya kuelezea sana, ila ni hiyo, mwanamke ukiwa mtiifu na mwenye heshima na mwenye hekima, wewe hakuna mwanaume atakayetaka kukupoteza katika maisha yake. Kwa hiyo hayo ni madhaifu saba ya wanaume kwa wanawake. Yanaweza akawa madhaifu mengi ya ajabu ajabu, lakini haya ni madhaifu mama. Kila mwanaume haya madhaifu, kwa asilimia 99 ya wanaume wanayo haya madhaifu. Angalizo, wapo wanaume watavutiwa na wewe kuja kukutumia na kuondoka. You have to be very smart. Kwa hiyo tumia hizo silaha kumvuta mwanaume, lakini hakikisha hauwi naye mpaka uwe na uhakika wa ni mwanaume sahihi kwako.